Eh.
Umekaa hapo wewe ndio unaosha vyombo.
Ah, sijui nakusubiri.
Sasa unanisubiria vyombo vya kusubiria. Basi sasa kama wewe uoshe, nyanyuka kwenye kiti basi mimi nioshe hapo.
Ha ha ha. Kwani kukaa ndio shida ni? Lakini mimi naosha hivi vitu alivyonunua Johnson mjukuu wangu.
Ah, kwa Johnson unalia vya Johnson, ile sufuria tunapikia ni la Johnson, si ndio?
Sawa, mimi naosha alivyonunua mjukuu wangu.
Sawa, hivyo vya Johnson ndio nakwambia, hivyo vya Johnson tu ndio vyenyewe unatumia huko ndani. Tunatumia vyombo vyote. Kama unaosha basi haya tufanye hivi, tukate upande. Wewe uoshe kutoka hapa kwenda huku na mimi naosha kutoka hapa kwenda huku.
Limekuwa container, basi weka upande huu.
Ah, sasa kwani wewe huko haviwezi vikaosheka? Eh, basi sasa wewe osha vya huku, mimi naosha vya huku, tugawane.
Vinaosheka sawa.
Au vya Johnson kwa sababu vipo huku.
Eh, viko huku vya Johnson.
Basi leo tutakuwa tunakupakulia kwenye vikombe vya Johnson ndio utakuwa unalia chakula mama babu.
Ah.
Weka hapo na nini? Sasa kiti unakalia wewe wakati mimi ndo naosha vingi. Wewe unaosha vingi hivyo vikombe tu viwili.
Haya, chukua.
Uweka hapa kiti kama nilivyosema. Hapa wewe unaosha kutoka hapa kwenda huko. Sawa?
Hapa hivi.
Ehe. Mbona unajiwekea viwili?
Eh?
Kimoja.
Marahaba mzima.
Ah.
Mnapiga makelele mpaka mnaniamsha.
Mimi nipige kelele mama, tunaongea taratibu wewe mtoto.
Tulikuwa tunaelekezana.
Eh?
Eh.
Mtoto mwenyewe mpaka ajisikia vibaya jamani.
Mtoto gani tena jamani, hii mimba mbona inaanza kutuendesha nyumba nzima eh? Tutajuta sasa mtoto wetu kukupa mimba eh.
Mtoto tena.
Sasa eti mimba tuko sisi tunapiga kelele hapa.
Mama nipe basi kiti.
Unaona sasa?
Mweke na we mjamzito huyu.
Mwe ngatele bagwetu. He.
Haya, haya.
Mweke mjamzito.
Haya mama kaa. Wasubirie mjukuu. Akizaliwa nitakunyosha. Babu. Ndafidia.
Nioshe kikombe bibi.
Eh?
Nioshe kikombe kanichukue maji.
Kakikombe kanini tena mbona tunyanyasa tena jamani, sasa tuanze kuosha.
Pumbavu kweli. Mimi kuosha vyombo mimi.
Tuanze tena kukuosha na vyombo.
Kwa umri wangu mimi nianza kuko baada ya kusema bibi huyu kachoka kazeeka ni
Eh? Unajua
Kwa mimi hapa muone kama napata shida au mimi unaona nini?
sasa unakumbuka ngoja nikwambie, kipindi sisi tuna mimba tulikuwa tunaenda shambani hivi vitu vivyo.
Simshukuru hata Mungu nimemleta mtoto wenu alikuwa na nani?
Bibi, nini mnampigia kelele mke wangu mama?
Nungo na wewe mtoto mke wako anatusumbua.
Nini nyie?
Hii mimba ikatuendesha sisi.
Yaani familia hii ya mama babu.
Amekuja hapa anatuambia eti sisi tumuoshee vyombo, yeye akae hapa.
yeye akanywa akapigia mswaki.
Hii mimba ni ya kuwa mvivu hii.
Nipeni kikombe.
Sasa hamna mikono ya kuosha?
Mimi wewe nilikuzaa kuna kimbia, nikwambie tu. Nilikuzaa kuna kimbia.
Eh, ni kweli, ni kweli tena kipindi
Uzazi wa zamani na uzazi wa sasa ni tofauti jamani.
zamani. Huyu kipindi mimi namzaa huyu.
Kanajifanya kanajua hivi wewe ni mkubwa kuliko sisi.
Nilizalia shambani.
Bibi, sasa kila mtu akazalia shambani, ni mahindi haya. Wewe ulizaa shambani imetosha.
Sasa
Mimi mke wangu anatakiwa azalie nyumbani.
basi jamani, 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 naomba sikilizeni. Kelele ni mtoto wangu wa tatu kelele.
Umeona?
Eh, ako tayari.
Hivi mama, yule mganga wa Sumbawanga si bado yupo?
Bado yupo
Baby.
Tuchukue hii mimba tumhamishie tu huyu.
Eh, basi
Ah, baby,
Tukuhamishie tu hii.
tukuhamishia huyu.
Mimi tutachoka, mimi nitaweza hivi.
baby, sawa sawa sawa, twende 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 twende. Twende tukafanya mazoezi. Inuka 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 kidogo baby.
Tutafute namba ya yule mzee, ya yule mganga.
Inuka inuka. Mshike huko mwanamke bibi.
Nimshika wapi? Mimi kipindi na mjamzito mimi nilikuwa nashikwa na nani?
Huyu alikuwa ananyanyuka mwenyewe kama mtu wa kung fu.
Nilikuwa nanyanyuka mwenyewe.
Twende tukafanya mazoezi twende.
Yaani kama mtu wa kung fu alikuwa
Twende tukafanya mazoezi twende.
Na
strong, alikuwa strong
Twende
maoni yako hayo.
huyu.
twende twende tukafanya mazoezi. Waache
Silongi ndo nini na wewe na maoni yako hayo.
Strong, alikuwa strong mkakamavu
wazee wazee.
Nani?
strong.
Baby,
Tafuta namba ya
Unafikiri Kiingereza?
mimi hata ndani siingii, nimechukia.
mganga.
Kwa nini mnamnyanyasa mke wangu?
Na hichi kitenge changu hichi nimekupa, nimekuonea na mdomo.
Kumbe ulipewa na vitenge hukuniambia ndugu yangu, kumbe ulipewa na vitenge.
Utanipa hichi kitenge.
Mnapewa vitu mna nani twende twende.
Alinipa.
Hamna hata shukrani
Ah, hata
Hamna hata shukrani
familia.
kuniambia mama kwamba nimepewa vitenge unigawia hata kimoja.
familia. Sasa bibi wewe tumekukuta baba hatuna.
Mama uchoyo.
Mimi nimetengeneza ndoa yenye wazazi wote wawili, wewe unaanza kuwa wakali na mama mpo tu nyumbani.
Shida sio ndoa, shida ni
Shida ndo wazazi.
Sio ukali uvivu.
mimba. Shida mimba.
Sasa mnashinda kujua Sasa huyu mtoto si ni mjukuu, si ni damu yenu hii.
Aka kamimba nikakusema wage mvivu ashinda hata kuosha vyombo. Sasa kuosha vyombo na damu yetu vinahusianaje?
Haya, mtoto anajuaje kwamba yeye hataki kuosha vyombo?
Si kazi.
Mtoto yuko tumboni anaona.
Bibi mimi tuwaache twende sisi baby, twende tukapange. Watakula mtakula mawe twende twende baby twende.
Nani, tafuta namba ya
Twende.
Leo
mganga yule.
Hiyo mimba unarudi nayo wewe
hamna kuleta chakula. Bei, umesikia
Twende twende twende
nakwambia.
mume wangu, leo mchana chakula hamna kuleta.
twende. Tunahama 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 tunahama.
Haina shida, hiyo mimba narudi nayo huyu.
Mtakula mboga majani kila siku.
Mtakula uzee.
Hata mimi mimba yangu imewasaidia.
Sumbawanga tunapajua ile mimba arudi nayo yule.
Mtakula uzee leo hapo.
Kwanza hata hivyo tuache kuosha vyombo.
Nashindwa kuosha vyombo
Sasa tukiacha kuosha vyombo ataosha na?
Eh?
Hebu rudi kutumalizie vyombo na wewe mama, rudi tumalizie vyombo.
mama.
Wewe kama hivyo kazi ya huko vya Johnson mimi nioshe vivi ya nani liu.
Ila mimba.